Kocha wa Yanga Afrika, shangwe na maua kutoka kwa wananchi anavyojipatia baada ya kuifanikisha timu kwenda katika hatua ya nusu fainali. Profesa Nabi, kocha mkuu wa Yanga Afrika, huyo hapo, baada ya kuzungumza na waandishi wa habari kuelekea baada ya mchezo kutamatika, hatimaye sasa wananchi wana furaha na wanampa shangwe la aina yake kweli kweli. Sasa anasili kwenye gari lake hapo amekuja nalo Profesa Nabi huyo hapo. Huyu tunaweza kumuita yule mwalimu wa Golden Generation ya Yanga Afrika. Amefanikiwa kuipeleka Yanga Afrika kwenye hatua ya nusu fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini Profesa Nabi huyo huyo ndiye ambaye amefanikiwa kushinda mataji matatu kwenye msimu uliopita akiwa na unbeaten, pia akishinda ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile inaweza kuwa sehemu ya jinsi gani ambavyo naweza kujipongeza kwa namna ambavyo amefanya, na wakati huu ameingia kwenye hatua ya kombe la shirikisho nusu fainali, lakini pia vivyo hivyo ana nafasi ya kuwania ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, lakini pia vivyo hivyo jinsi gani ambavyo anatafuta kombe la FA ya Tanzania. Profesa Mohamed Nasreddine Nabi, mwalimu mwenye historia ya aina yake, kwa mara ya kwanza baada ya miaka dahari anayepeleka Yanga Afrika kwenye nusu fainali. Ni hatua kubwa kweli kweli, na kwa mujibu wa rekodi ndio timu ya kwanza kutinga kwenye hatua ya nusu fainali ya michuano ya kombe la CAF ama michuano inayosimamiwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF. Yanga Afrika wametinga kwenye hatua ya nusu fainali baada ya kutoka sare bila kufungana katika uwanja wa Benjamin Mkapa baina yao dhidi ya Rivers United, na hii inafanya Yanga Afrika kusonga mbele kwa ushindi wa jumla wa magoli 2-0. Yanga wananchi to the semi final, hatimaye wanakwenda nusu fainali. Sasa wanamsubiri Marumo Gallants ambaye yeye anafanikiwa sasa ametinga kwenye hatua hiyo, wanakwenda Afrika Kusini. Nafasi imeshafika nusu fainali, wanaitafuta hatua ya fainali. Itakuwa kwenye mazingira namna gani? Ndicho ambacho tunakisubiri. Wananchi wako hapa wanamtaka dereva azime gari ili wamsukume Profesa Nabi. Wao wenyewe wanataka hivyo, sijui kwa namna gani bana. Vipi? Mambo mazuri.
Salama kwema? Kwema.
Unaitwa nani? Umemshuhudia Nabi leo, unasemaje?
Naitwa nimemshuhudia.
Unasemaje baada ya kumshuhudia Nabi?
Nabi ni Tunisia International.
Aha.
Ni full.
Kwa hiyo hamna wasiwasi wa aina yoyote, mnajivunia kuwa naye.
Hamna wasiwasi. Tunajivunia sana.
Mnajivunia kuwa naye.
Tunajivunia sana.
Aha.
Komota levobe vengenyu Ayoma TV.
Aha. Maana yake nini hiyo? Kwa niaba ya watazamaji, maana yake nini?
Na ushauri watazamaji wote waiangalie Ayoma TV.
Waiangalia Ayoma TV.
Ayoma TV.
Bwana, shukrani sana.
Sawa sasa.
Vipi nyumbani unaenda kwa usafiri gani leo?
Nyumbani usafiri mwingi sana.
Ah, nyumbani wapi kwanza?
Mimi napatikana Mabibo sokoni.
Nikajua utaenda kwa miguu shekhe.
Hata kwa miguu nitaenda.
Utafika?
Nitafika.
Wewe huna wasiwasi.
Sina wasiwasi.
Eh bwana, poa mwanangu, hamna baya bwana. Hivi ndivyo ambavyo unashuhudia mashabiki wa soka wa Yanga Afrika wakiwa wanaendelea kula shavu kwa kocha wao Profesa Mohamed Nasreddine Nabi, gari ambalo limempakia kocha wa timu yao. Sasa ni nafasi ya jinsi gani ambavyo wanaweza kusukuma gari hilo hapo. Profesa Nabi gari yake inasukumwa namna hiyo, na shangwe hili ni la Profesa Mohamed Nasreddine Nabi akiwa anaondoka hivyo katika uwanja wa Benjamin Mkapa baada ya kumaliza ile mission ya kuwapeleka wananchi kwenye nusu fainali. Yeye anaianza safari ya kwenda kutafuta plani za kwenda fainali. Profesa Nabi na wananchi wale to the semi final wanaitafuta fainali. Jina langu na Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na Nixon Bona. Asalamu alaikum.